Niliambia Purity amwambie babake alikufa, but nikamwambia nitakuwa nikiongea na yeye mkimwambia mamake ako majuu, but babake yeye anajua cousin yangu inafaa kuwa amemuonyesha babake alishakufa.
Toka hapo. Toka hapo.
Shika kifunguo.
Toka hapo.
Chukueni kila kitu.
Kwenda kabisa wewe, kwenda kabisa. Ah, kwenda huko kabisa. Leo wanangu nguvu, wanangu badi wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyese singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya najihisi mtamu. Anyway, leo by the way tuko na Sara na Sara mwenyewe nilimtafuta kidogo ikawa ndio hivyo, hajapatana vizuri lakini sasa tumepatana na by the way ile siku tukichukua pikipiki hakuwa around but right now she's here with me na by the way na ana furaha zaidi because amepata pikipiki yake, kitu ambacho kwa kweli alikuwa amepigania sana. Na Roni ndio hivyo alisepeshwa mbio mbio na jamaa fulani ambaye alisema niye ndo mwenyekiti wa hiyo leba, yes, kama can I call it, yes, hiyo stage yao kabisa, akamfukuza kabisa. Ni jamaa ambaye alifanya kazi nzuri, alimpiga viboko hatari kabisa. Kama mjaona video nenda kule nyuma muione, alafu mambo ya fresh barida. Ni aje Sara?
Poa.
Mbona una furaha mama?
Niko na furaha.
Furaha nusu nusu, furaha mbili mbili, furaha
Full.
Uko sure una full kabisa? Ngoja kwanza kagua mali yako. Na by the way kuna watu walikuwa na complain wakisema oh, hii pikipiki si ile kabisa kwanza ambayo tulikuja tukapatana nayo Roni. Si hata mwenyewe una confirm kabisa sio the same pikipiki, si kweli? Sio, si the same.
Si same.
Sasa lakini si uzuri daktari aliniambia hii ndio pikipiki sasa ilikuwa ikuje. Ule wakati tulipokosa kuichukua haikuwa ile pikipiki, unaelewa? So Roni alikuwa anatafuta anatumia ujanja fulani akupatie pikipiki ya watu labda, na ndio hivyo ije kukuletea mashida, si ndio?
Sawa, maybe ni kama alikuwa anataka kunipea pikipiki yenye si yangu, then niki hand over kwa mtu pia akuwa akiendesha imletee mashida. Si unaona ingemletea.
Mashida, si ndio?
At least daktari amenisaidia. Naona iko sawa.
Iko sawa kabisa.
At least iko sawa.
Hata kama ime imekaa kidogo kwa kazi.
Hata kama at least but Iko sawa. Inaweza hata nizalishie ingine tena.
Okay, haina tatizo. Sasa the question is, kuna watu wengi sana walikuwa kule kwenye comment section wanauliza so inakuwaje because bado Roni hajakupatia logbook, hajakupatia sijui nini. Hizo vitu sasa kuhakikisha kuwa wewe ndio umemiliki hii pikipiki. Unaelewa? So ndio nauliza wewe una mpango gani because wewe unafaa ukuwe na logbook. So unataka kuitisha tena Roni logbook tuone vile itakuwa, ama wewe mwenyewe umeridhika tu na pikipiki kabisa?
Lazima nitamuitisha juu si unajua nitapea mtu akuwa akifanyia kazi, akinipea pesa pia yeye akikulia hapo. Lazima nitamuitisha but before nimuitishe si unajua lazima pia daktari atakuwa, wewe utakuwa. Juu kila kitu niliamua niachie daktari anisaidie. By the way hadi nimeona mlikuwa busy.
Tulikuwa Bungoma. Tulikuwa Bungoma ndio maana hatujapatana kwa muda tukuonyesha nikupe pikipiki yako.
Amefanya kazi nzuri sana.
Sasa tulikuwa Bungoma ndio hivyo, bado hii pikipiki nimeiweka kwa, ilikuwa kwa nyumba yangu kidogo, at least sasa unaona sasa uko nayo. Una uhuru wa kwenda nayo popote pale unapohitaji, sawa? Lakini sasa unajua kuna vitu vingi sana tunavaa tuzungumzie kando na pikipiki. Okay, kando na kwanza kuzungumzia vitu vingine tofauti. Ni kitu gani ambacho labda unaweza waambia wale watu ambao wanaona wanataka kuchukua vitu za watu kwa nguvu, kupitia mapenzi, unaelewa?
Mi kitu naweza waambia tu waki please, mostly wanaume, hata kama we ni msichana, si wanaume pekee, unaweza pata pia lady ako anataka, unaweza pata pia lady anataka kuchuku, yani ana force mwanaume ampee kitu yenye haizi make kumpea, akishampea hapo anam heartbreak, anamfanyia venye Roni alinifanyia.
Angalia kamera huko.
Ama unapata pia kuna mwanaume pia ako hivyo, anataka akulie dem, mostly kwa wale wenye wako Gulf. By the way, Gulf kuna mateso na kuna machungu, unagombanishwa, unaharasiwa, ni kibahati tu, but ni kuomba Mungu. Isikuwe hivyo please. Kwa wale wanaume wenye wanakula vitu za wenyewe, venye Roni alinikulia pikipiki na venye Purity wakashikana hivyo, hiyo nayo ilikuwa ni machungu. Mi kitu naweza ambia tu ladies please, wakuwe tu azina, yani heri usaidie mzazi wako. Akule.
Okay, so by the way umenikumbusha, umezungumzia wazazi, labda wewe umezungumza na watu nyumbani, uulize kama mamako yuko sawa, uulize babako yuko sawa, uulize familia yako iko sawa labda.
For now mimi hadi hata nimekuwa na shughuli ya kutafuta kwanza pikipiki yangu. At least hata juu si unajua sikuwa na wasupport, alafu sikuachia mamangu mtoto. But I hope maybe ni kama ako sawa, but sijui, siko sure, hadi mashemeji zangu sijui venye wanaendelea, siko sure.
But nashukuru Mungu ni kama wako poa juu sijaiona kitu mbaya ama sijaisikia kitu mbaya.
Okay. So unajua pia ni vizuri tujue kila kitu because umezungumzia kuhusu mtoto, na by the way kuna watu wengine sana wana complain, we mwenyewe uko after money, sijui unataka tu upate pikipiki yako, upate pesa zako, lakini mtoto ushughulikii kumtafuta. Ama ni kitu gani ambacho labda unaweza waambia watu kama hao wanasema we you don't care about your kid maybe?
Mtoto wangu venye nishapata hivi pikipiki, najua pia daktari atanisaidia nitapata mtoto. Na niko na machungu sana. Yaani ni venye huwezi onyesha watu juu si wote maybe watakuwa na huruma, but pia mimi nahurumika sana juu ya mtoto wangu. Venye Purity, imagine hadi wananiletea mtoto mwenye si wangu. Sijui hadi hata alikuwa wa nani, sijui alikuwa wa Purity, alikuwa wa cousin yake, mi sijui. Juu ni long time sana kutoka niwachie mtoto wangu. Na yeye mtoto wangu alikuwa msichana. But ndo sasa mwenye nataka nianze pia kufight after kunipea logbook, ama nafightia mtoto pia nafightia hiyo logbook.
By the way, kuna kitu ambacho watu walikuwa wanazungumzia, umezungumzia mtoto wako akiwa msichana, si ndio? Sasa nakuuliza, kwa sababu kuna mtu ambaye watu walikuwa wanasema the first time tulikutana nawe kukuuliza ukaniambia mtoto ni alikuwa boy, ndio hivyo hivyo, ukakuja tena ukaanza kusema oh alikuwa mwanamke. So alikuwa mwanaume tena. Sasa mbona unajicontradict sana ama ni stress ambazo uko nazo mingi mama?
Although zilikuwa stress mingi, but venye nilisettle vizuri hiyo kuchanganyikiwa, nikaona mtoto wangu alikuwa msichana, juu ni mimi ndo nilimzaa. Although hata kama hajui babake. But mi niliambia Purity amwambie babake alikufa, but nikamwambia nitakuwa nikiongea na yeye mkimwambia mamake ako majuu, but babake yeye anajua cousin yangu inafaa kuwa amemuonyesha babake alishakufa.
So wewe mwenyewe ulikuwa unataka ajue kabisa babake alifariki na ndio hivyo mambo hayako vizuri vile alivyokuwa anatarajia, si ndio? Alafu sasa kitu kingine mama, unajua pia ni vizuri tuzungumze na tujue kabisa because umesema unatafuta pikipiki na by the way kuna kitu nimesahau kando na kufika hapa. Ni kitu gani ambacho labda unaweza waambia wale watu ambao kuhusu huyu daktari?
Daktari ako sawa, ako sawa kabisa. Kwa ule mtu mwenye anataka namba yake, mi asinitafute, atafute tu wewe.
Okay, najua kuna watu ambao wanatafuta si namba yake. Mimi huwa sasa najua ni ngumu sana pia kupeana namba bila idhini ya daktari because daktari yeye aliamua kukusaidia wewe. Hakuwa na uamuzi wowote wa kusaidia wengine. So kuna wenye wanatafuta sijui niwapatie namba yake. Mimi wakati wengine na assume tu because unajua daktari aliniambia wewe ndo mwenyewe alikuwa anahitaji kusaidia. Unaelewa? But anyway, sawa tu. Sawa, sasa pikipiki ndio hii hapa. Unajua kuendesha?
Hiyo ni rhetorical question.
Unajua ama ndio hivyo?
Swali balaa. Nitachukua mtu wa kuendesha.
Okay. So pia by the way mimi nitashughulikia zaidi upate kila hata logbook, upate kila kitu because unajua daktari alikuthibitishia kuwa kila kitu kitakuwa sawa. Na by the way kuna kitu daktari aliniambia kuhusu mtoto. Daktari aliniambia kuhusu mtoto kuwa amemkinga vizuri. So usiwe na pressure. Mtoto yupo, lakini kuna vitu vingi sana daktari alikuwa anahitaji by the way akwambie ama nimtafute saa hii saa hii. Nimtafute sasa hivi tuongee na yeye. Kuna vitu vingi aliniambia anafaa kuzungumza kwa kamera. Muongee na yeye. Kuna vitu anafaa kuelezea by the way. So si kama nimtafute. Shida yeye anakuwaga very busy jamani.
Si unajua sasa ni daktari na anasaidia watu wengi. Lazima akuwe busy.
Anakuanga very busy. But anyway, acha nimpigie tuone vile itakuwa, si ndio? Tuone kama atatupigia story leo leo. Acha nisikie vile anasema. Acha ni vizuri pia. Kuna vitu alikuwa akwambie.
Alifaa niambie nini?
Alikuwa akwambie, yeah.
Kuhusu maisha yangu ama mtoto ama pikipiki.
Sijui.
Oh.
Lakini aliniambia nikutafute tukikutana na yeye nimuite. Hello daktari.
Habari yako?
Nzuri daktari.
Naona unanitafuta.
Nimekutafuta. Ya, nilimekutana na Sarah vile ulivyokuwa unaniambia nafaa nimtafute muongee naye.
Ndio.
Nadhani tunaweza kutana leo mzungumze vile vitu vyote ambavyo ulikuwa unahitaji kumwambia.
Kukutana naweza kutana, ila leo niko na kazi sehemu fulani.
Aki tafadhali kama uko na kazi ni sawa, lakini naomba kama itawezekana unipe muda kidogo. Si unajua ndio kazi main kabisa ambayo unafaa kufanya tafadhali, maana wewe ulijitolea mwenyewe na ukasema kweli utatusaidia. So usituache kwenye mataa tafadhali.
Hamna shida, wacha nikamilishe kazi ambayo naifanya, alafu nitakupigia simu nikwambie mahali nitakutana.
Sawa, haina tatizo daktari. Haya, kuwa na wakati mwema.
Sawa sawa, kuwa na siku njema.
Haya, kuwa na wakati mwema. Naamini kabisa tutakutana leo. So sitaki nipoteze muda na nahitaji tu muelezea kila kitu ambacho ulikuwa unahitaji kumuelezea.
Sawa, wacha nimalize kazi ambayo naifanya, alafu nitakupigia simu.
Ah, asante.
Haya.
Ah. Umesikia daktari amesema ako busy kidogo, lakini naamini tutakutana leo, si ndio?
Eh.
Sawa. Sasa itabidi basi tukate hapa, alafu tuone vile itakuwa.
Na mwenye ataniendeshea pikipiki ama?
Mwenye atakuendesha pikipiki labda nikutafutia yule jamaa alikuwa ameileta hapa. Yes, tuone vile itakuwa, si ndio?
Sawa.
Haya.
Si aendeshe tu tukienda ama.
Haina tatizo, acha tukate kwanza, alafu akuendeshe tukienda.
Sawa.
Jamaa, kuja umuendeshe pikipiki yake.